Sijawaza utajiri dunia hii. Sijawaza kujilimbikizia mali binafsi. Ile nyumba ambayo ninaishi, niwahi kugusia hapa, nijenga mwaka 1986, nimenunua kiwanja kwa 30,000 na gharama za ujenzi zilikuwa milioni 2. Ilikuwa kabla kabisa ya kanisa ilikuanza. Na tangu wakati ule mpaka leo sijawa na nyumba yoyote nyingine mahali popote duniani, sio Tanzania, mahali popote duniani. Sina kuku, sina bata, sina mbuzi hata mmoja, sina ng'ombe hata mmoja, sina shamba hata moja. Mimi, mke wangu, sina hata bustani ya mchicha. Hapa wako watu ambao wametoka kijijini kwangu. Kijijini kwangu kuna kanisa la Full Gospel. Wanakujua nyumbani kwangu. Kule kijijini kwangu kwa wazazi wangu. Wazazi wangu wamefariki sio zamani. Lakini mpaka wamefariki sijajenga kule hata choo. Sina hata banda la kufikia. Nilikuwa nakwenda, nilikuwa naenda kama mtoto wa shule miaka yote hii. Washirika ambao tumetoka Kakonko, hebu tusimame tuje hapa juu. Hao wanakuja kutoka kijijini kwangu. Endelea kupiga makofi wanavyoendelea kuja. Tusogee katikati. Sogea zaidi. Ndio. Hao wanatoka pale nilipo, pale kwa wazazi wangu. Wanajua Kakobe anakoishi tangu nyakati za wazazi wakiwa hai. Hebu niambie, hawa hawajui. Ni rahisi wakasikia maneno ya mitaani tu kwa watu ambao wanadai wanamjua Kakobe, wakati hawamjui ni maajenti tu wa Ibilisi ambao walisema hata kwa Yesu kwamba ni mlafi na nini na mlevi. Walisema juu ya Yesu ni mlafi na nini, alikunywa pombe zao, aliingia kwenye nyumba gani akala vyakula vingi kwa ulafi. Ndio hao watu wa Dar es Salaam wanaosema Kakobe ametoroka. Hao wanaozungumza bila hata utafiti, hao ni wapumbavu wa kawaida tu, ambao Mungu anasema hata ukiwatwanga kwenye kinu, upumbavu wao hawezi kuwatoka.
Lakini sikia kwa watu wanaojua nyumbani. Ndiyo mwanangu,
Mi pale baba nilifika kwa mzee Kakobe nyumbani kwa sababu niliona kuna mlenda, mimi napenda mlenda, mamangu ni Watanga tufundisha mlenda. Kwa hiyo nikaenda kuchuma pale shambani. Hasa nilikuwa na mtu wa pikipiki, kufika pale akaniambia inawezekanaje huyo askofu wenu Kakobe ana kanisa kubwa sana, lakini angalia mazingira ya kwao mabovu namna hii. Angalia hapo walipozikwa baba zake. Nikaangalia, akaniambia angalia nyumba yenyewe ilivyo, ni ya zamani sana, haikustahili kabisa aishi mazingira haya, inaonekana amewatupa ndugu zake.
ndiyo
Mimi nimekuwepo pale, nina miaka 5 pale. Nyumba iliyoko pale yani haifai kulingana na mazingira aliyonayo baba mahali hapa. Yani hata choo kilichokuwa kikitumika wakati wa msiba walijenga washirika wengine waliokuwa wamekuja kwa ajili ya kuhudumia msiba. Kwa hiyo hali ya pale nyumbani ni ngumu, ila ni neema ya Mungu tu. Tunamshukuru Mungu.
mlango wa choo kule anaozungumza ni gunia. Na mnajua ile milango ikiwa gunia inabidi ukiingia uweke nguo juu ya gunia kama ishara kwamba jamani kuna mtu. Ndiyo.
Amen. Kwa kweli mazingira ya pale Kakonko yani yanatisha sana. Nyumbani kwa baba pale yani mazingira yaridhishi. Lakini watu wanasema kwamba mbona anasikia Kakobe ana hela nyingi huko.
Mimi huwa natamba tu kwa sababu Hagai 2:8 nasemaje? Fedha na dhahabu vyote ni mali ya nani? Ya Bwana. Si ndio Bwana wetu? Sasa je, na katika Zaburi nasema nchi na vyote vifanya nini? Ni mali ya nani? Sasa kama Bwana wetu ana vyote hivi, sisi ni vyetu. Sasa tukisema tuna hela kuliko serikali ni kosa? Ala. Lakini huwa nasema tu kwa sababu mimi ni maskini jeuri. Haya,
Amen. Kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu, mimi pale ni mzaliwa na ni mwenyeji. Hata marehemu babu yetu tulikuwa tunafahamiana vizuri, na mama ambaye ni mama yake na askofu tulikuwa tunafahamiana vizuri, tulikuwa na ukaribu. Na hata ilipotokea tatizo, kabla ya tatizo, kuna fensi fulani tulifunga pale mbele ya choo, kwa sababu kile choo kilikuwa kinatisha. Sasa baada ya kufariki babu, na tukaanza maandalizi ya kujenga kafensi pale mbele kuzuia sehemu ya choo. Kama alivyozungumza baba ni kwamba mlango wa choo walikuwa wanatumia gunia. Sasa tukaona sasa itakuwa ni aibu, ngoja tu tujaribu kuweka ka fence kidogo ka pale mbele kuzuia ka ukuta. Na hali halisi ilivyo pale nyumbani kwa kweli, ukiangalia viwango vya baba jinsi alivyo na ile nyumba ambayo alikuwa anaishi wazazi wake, kwa kweli havifanani kabisa. Mpaka sisi wenyewe watu wengine tunafikiria sasa huyu mtumishi inakuaje? Mtumishi wa viwango wa kimataifa, sasa hii nyumba vipi? Kwa kweli hiki anachokizungumza kwamba amejitoa muhanga kwa ajili ya kazi ya Mungu, hiki kitu ni kweli. Kwa namna ya akili ya kibinadamu hakuna, siamini kama kunaweza kupatikana mtumishi mwingine ambaye anaweza kufanya kazi kama hizi alafu asiboreshe mazingira ya nyumbani. Kwa kweli hata mimi sasa kwa jinsi ambavyo nimefuatilia, nimeamini kweli ni mtumishi wa Mungu kwa kila anachokifanya. Kwa sababu ukiangalia hata ile nyumba anayoishi waliokuwa wanaishi wazazi wake, baadhi ya kuta zina crack, zilichanika kabisa kuelekea kuanguka, na ile nyumba ni kama ina kuta mbili sasa. Naona. Kwa hiyo kwa hali halisi ya pale nyumbani ukiangalia, kwa kweli yali ni hali ambayo ni duni kabisa mpaka sasa ndivyo ilivyo.
hawa sio wachungaji, hawa ni washirika wa kanisa letu kule Kakonko ninakotoka.
ambako nimeishi tangu utoto wangu. Ndiyo.
Na mimi tuko mbele zenu na mbele za Mungu nikiongea habari za pale kwa baba yetu askofu. Sisi ni wazaliwa wa mazingira yale pale pale nyumbani. Huyu aliko pembe yangu ni kakaangu ambaye tunafuatana naye. Mazingira pale nyumbani kwa baba, tukifika kipindi nafika hapa nilishtukia machozi yanadondoka. Jinsi mazingira jinsi yalivyo na kule nyumbani tunavyoishi. Mazingira ya pale kwa kina mama, mazingira ni magumu, ambao wakati mwingine mwakuta kwa inaonekana kama vile nataka kuanguka. Bado kuna ngome nyingine tulikuwa tunajenga kipindi cha misiba, wakati mama na habari ni hali ni ngumu, tulikuwa tunajenga sehemu nyingine nyingine, tunaanza kujenga wakati wa kuona kwamba kuna matatizo yametokea. Mazingira pale sio kwamba yanafanana na jinsi tunavyoona pa kazi ya Mungu inavyoendelea. Na wengi wanajua kwamba labda baba kule anatuma hela kule kijijini, hakuna pesa inayotumika, anajua kwamba yanafanya kazi ya Mungu mahali hapa. Na ndio maana watu wanapata mafanikio kwa sababu kazi ya Mungu inaendelea mahali hapa. Na sio kwamba wanafanya kazi ya kwenda kuendeleza kule vijijini kwao.
Mimi ni mwenyeji pia wa pale katika kata ile ile ya Kakonko. Ninatoka Kabingo, alafu marehemu baba yake alikuwa mwalimu wangu shule ya msingi. Kwa hiyo baada ya kuwa amekuwa mtumishi huyu askofu mkuu wetu Zakaria Kakobe, Mungu alivyomchagua, alivyompa wito, nafikiri alifuata masharti ya kimungu, kwa sababu mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu kweli kweli hawezi kuchangamana na mambo ya dunia. Maana kama angechangamana na mambo ya dunia, sijui kama hata kanisa hili lingekuwepo. Kwa hiyo yeye ni chaguo la Mungu, haangalii mambo ya dunia. Maana ujue kabisa kwamba mambo ya dunia ni ya kupita. Hata kama mtajenga magorofa makubwa na nini, vyote hivyo ni kazi bure. Ndio maana Suleiman akasema kwamba yote yote nikayaona ni ubatili mtupu. Kwa hiyo huyu yuko rohoni, mimi namjua kabisa kwamba yuko rohoni. Ndio maana kazi ya Mungu inakuwa ni mbele na mambo mengine ya kidunia yawe nyuma. Jamani, tumshukuru Mungu kwamba tumepata mtumishi mzuri ambaye yuko rohoni, ambaye anafanya kazi ya Mungu ili watu watoke dhambini wafike mbinguni. Ndio makusudi ya mtumishi huyu. Amen.
Kila mmoja hapa ni muda tu hautoshi, angesema hayo. Si wote mna hayo hayo? Si ndio? Au na tofauti? Ni hivyo hivyo. Haya. Huyu hapa sasa. Huyu ni mdogo wangu kabisa wa kimwili, si wa kiroho. Huyu mdogo wangu wa kimwili kabisa. Hebu niambie, nimekuleteaga pesa ngapi?
Kwa kweli ana muda mrefu sana bila kunipa chochote.
Na pale nyumbani pakoje ukilinganisha na hapa?
Kwa kweli mazingira ni magumu kama wenzangu walivyosema, mazingira ni magumu. Alafu inafika mahali ambapo hata wanajeshi huwa wanakuja kutafiti huyu Kakobe anakaa wapi. Wanachukua habari, wanapiga picha, wanaondoka. Wameshakuja watafiti wengi tu wanakuja pale nyumbani.
Kwamba huyu jamaa vipi? Na ndio maana unaona naweza kuipiga serikali wananyamaza kimya. Kwa sababu sina njia za panya panya. Serikali hii ukiwa na njia za panya panya huwezi kuwakunguta. Watakumaliza dakika moja tu. Wataweka mambo yako yote peupe. Lakini huku wanaenda wanafanya utafiti wote wote wote. Wanaona kila kitu ninachozungumza hivi ndivyo kilivyo. Tofauti yake tu hawasemi hadharani, wananyamaza kimya. Asante sana.